IBRAHIM TRAORE amkumbuka Magufuli, anena maneno haya mazito kumuenzi. IBRAHIM TRAORE, kijana mdogo mwenye jukumu la kuiongoza Burkina Faso, amekuwa na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha Burkina Faso na Afrika inakuwa katika mikono salama. Moja ya kilio cha IBRAHIM TRAORE ni ukombozi wa Afrika na dhidi ya uhuru bandia ambao tupo nao. Anadai kwamba Afrika bado inahitaji uhuru wa kweli, kwani ukoloni mambo leo ndio unazidi kuididimiza Afrika kiuchumi na kuendelea kuwa chini siku zote. Ndio maana anawakumbuka wapigania uhuru wa kweli enzi ya zamani kama vile Nelson Mandela, Kwame Nkrumah, Thomas Sankara, Julius Kambarage Nyerere, Muammar Gaddafi ambao walikuwa na mapenzi ya dhati na busara Afrika. Lakini pia IBRAHIM TRAORE hajaishia kuwakumbuka wapigania uhuru wa zamani bali mpaka wapigania uhuru wa sasa ambao wengine tayari wametangulia mbele ya haki. Hapo ndipo alipokumbuka uwepo wa John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano Tanzania, ambaye tayari ametangulia mbele ya haki. Nasikitika sana kukosa kuwa karibu na Dr. John Pombe Magufuli, ama kuwa wakati ambapo John Pombe Magufuli alikuwa rais wa Tanzania, huenda ningewahi kidogo, basi ingekuwa fursa nzuri sana kwangu kufanya mapinduzi ya bara la Afrika. Tungekuomba bara hili kutoka kwa manyang'au, tungekomboa bara hili kutoka kwa manyang'au. Haya ni maneno ya IBRAHIM TRAORE ambayo alipostiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuguswa kukosekana kwa hayati John Pombe Magufuli ambaye naye alikuwa na mtazamo inayofanana na IBRAHIM TRAORE. Lakini pia kwa uchungu, IBRAHIM TRAORE alisema hata sakata linaloendelea Kongo halijaletwa na Waafrika bali ni mataifa chonganishi ambayo hayana lengo zuri na Afrika. Wanataka kuchonganisha kwa ajili ya kuchukua rasilimali zetu. Je, laiti kama Magufuli angekuwa hai na uwepo wa IBRAHIM TRAORE, unahisi Afrika angeinuka dhidi ya uonevu wa kikoloni? Shiriki maoni yako hapa chini na usiache kushare na kukomenti. Ulikuwa nami mtazamaji G Venga hapa nikikupa taarifa inayomhusu IBRAHIM TRAORE.